Ni miongoni mwa taarifa za kushitua na taarifa za kusikitisha na taarifa za kuhuzunisha ambazo zimetokea, na taarifa hizi zimejiri majira ya usiku kama ambavyo taarifa hizi zimeweza kutokea usiku wa kuamkia leo. Mwingine Mungu ana makusudi na jambo, na ni wakati wa Mungu ambao wanaamua jambo liweze kutokea. Sasa taarifa zilizotoka ni kuhusiana na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji William Ole Nasha amefariki dunia jijini Dodoma, ambapo taarifa fupi tu hivyo ambayo iliweza kutoka usiku wa manane, usiku wa kuamkia leo, ambapo taarifa hiyo iliweza kutoka na kuweza kueleza amefariki akiwa jijini Dodoma. Bado hatujapata taarifa zaidi, tunaendelea kufuatilia kujua nini ambacho kimeweza kutokea, chanzo cha kifo chake haswa, na kwa upana zaidi tuweze kujua wapi ambako mwili unapatikana upo hivi sasa, na tuweze kujua kipi ambacho kitakuwa kinaendelea. Na bila shaka serikali pia itatoa taarifa, lakini sisi bado tutaendelea kufanya juhudi kujuza kile ambacho kitakuwa kimetokea. William Ole Nasha ndo hivyo, hatuko naye tena hapa duniani, amefariki dunia. Kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu na Uhondo TV, tutakujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Kikubwa kisha umesubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa hizi ambazo zinakujia. Mimi naitwa Emmanuel Chazi.